Jina langu naitwa Regina Martin Mchomvu, ni mwenyekiti wa Foundation for Women Development Quest. Foundation for Women Development Quest ni taasisi ambayo inadili na mwanamke, afya ya mama na mtoto pamoja na mtoto wa kike. Lakini pia tuna project ambayo inasema mtoto ni maji. Kwa nini mtoto ni maji? Mtoto anapokuwa anazaliwa anamtegemea sana mama kwa kila kitu. Lakini vile vile anapoanza kwenda shule, kama anaenda nursery, anapoanza kwenda shule basi anahitaji uangalizi mkubwa sana. Uangalizi huo ni kwenye maji safi na salama na vitu vingine. Sasa maji safi na salama anayapataje? Hayo maji safi na salama tunakuwa na bottles, taasisi kama taasisi tunakuwa na chupa ambazo ni boto kwa ajili ya kuhifadhia maji, na hizo chupa tunakuwa tunagawa bure hasa sehemu ambazo zimesahaulika. Kwa hiyo mama anapata elimu ya maji safi na salama, lakini vile vile anakuwa anamwandalia mtoto wake maji yale kwa kuyachemsha na kuyahifadhi katika chupa maalum ambayo inatunza maji safi na salama. Na project ambayo tunayo kwa sasa na tunaenda kuizindua mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, kijiji cha Mondo. Tutaenda shule moja inaitwa Mondo Secondary School ambayo ndio shule ambayo mimi nimesoma form 1 mpaka form 4. Tunaenda kuzindua kitu kinaitwa Msichana Festival. Kwa nini tunasema Msichana Festival? Msichana Festival tutaizungumzia mambo mengi yanayomhusu mtoto wa kike. Mimba za utotoni, ukatili wa kijinsia, jinsi gani mtoto wa kike anaweza kuibua ndoto zake au kufika pale ambapo anataka, kutokana na changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo watoto wa kike. Mojawapo ikiwa mazingira hatarishi, pili ni mazingira kama changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia. Elimu ambayo tutampatia mtoto wa kike atakwenda kuwa ni mtoto wa tofauti, kama ambavyo slogan yetu inasema kwamba you are stronger than you think. Yani kwamba mtoto wa kike asijichukulie poa poa, yani ni mtu ambaye baadaye anaweza kuwa mtu mkubwa sana. Mtoto kama ana kipaji, ndoto yake ni kuwa daktari, lakini kupitia changamoto ambazo wanakutana nazo basi anashindwa kufikia ndoto zake. Nikisema changamoto kwa maana mtoto mwingine ana akili sana darasani na ni mtoto wa kike, lakini kupitia changamoto za familia na zile mila ambazo anaziendekeza familia, anajikuta tu yeye anashindwa kuendelea na ndoto zake. Kwa hiyo mtoto huyo labda changamoto yake anakosa vitabu au hana uwezo wa kulipa ada. Sisi kama taasisi tunamsaidia kufikia wale wadau ambao wanaweza kuwasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo hiyo ndo lengo kuu. Lakini kama ni mtoto ambaye anahitaji kuwa Miss Tanzania au Miss yoyote yule, huyo wa mkoa, yuo wapi, ndoto yake ni ya urembo. Sisi tunachokifanya kama tunamtafutia mdau, anamfikisha ambako yeye anataka. Lakini atakuwa mwanamuziki, basi tutamkutanisha na wanamuziki ambao anataka kufika mbali. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha mtoto wa kike kile kipaji chake ambacho anacho, basi asikikatie tamaa, awe anaendelea nacho. Kwa hiyo akitokea mmoja akaendelea nacho, akaendelea, kwa hiyo mwisho wa siku tutaambukiza watoto wa kike wengi wakiamini kuwa tusikatishwe tamaa na changamoto za kifamilia, changamoto za mtaani, changamoto za mila na desturi ambazo watu wanazo, lakini vile vile ni watu ambao wako tofauti na ambavyo jamii inawachukulia. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilikatishwa tamaa na nikatakiwa kuolewa nikiwa form 2. Lakini walimu wa shule ya Mondo Secondary School wanajua sana historia yangu. Kwa hiyo hata watu ambao nimesoma nao nikifika pale watajua kabisa kwamba huyu lengo hasa ni kuwaelimisha watoto wa kike. Kwa hiyo project yetu itakuwa ikigusa vitu vingi ambavyo vinamhusu mtoto wa kike, afya yake kwa ujumla. Ndio maana tukasema tukifika kule tutakuwa na ugawaji wa pedi za watoto wa kike. Tunakaribisha wadau mbalimbali ambao wanahitaji kuisupport Msichana Festival ambayo inakwenda kumuinua mtoto wa kike na kuwa mtu mwingine kabisa. Tunapatikana kwa namba 0766549302, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii FWDQ Instagram, alafu tunapatikana kwenye email yetu ni foundationfwdq@gmail.com. Kwa wadau ambao mnahitaji kusapoti na kutaka kujua nini kinaendelea kuhusu Msichana Festival, utatupata kwa namba hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia tunawakaribisha mashirika ya serikali na ambayo si ya kiserikali, tushirikiane kwa pamoja kumuinua mtoto wa kike na kumuinua mwanamke, na ambaye anahitaji kusapoti hasa kwenye projekti zetu ambazo tumezisema hapo, Mtoto ni Maji, Msichana Festival, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ambazo nimeshazitaja.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti Yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.